Naitwa Johannes John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba hapa duniani kuna vifo aina tatu. Ndio maana na kushauri anza kupambana kuvikwepa vifo hivi. Tofauti na hapo utajikuta unahangaika sana hapa duniani, unasumbuka sana hapa duniani, na at the end of the day hauwezi ukafanikiwa wala kupata jambo lolote unalohitaji kwenye maisha yako. Kumbuka, kifo cha kwanza ambacho ni hatari ni kifo cha mwili. Kifo cha mwili ni pale kwamba unashangaa haujazikwa, lakini unakuwa ni mtu wa kushambuliwa magonjwa, ni mtu wa kuumia kila siku na matatizo, mateso. Haya yatakusababishia kwamba upunguze ile focus, uogope kufanya, lakini muda mwingine uwe na uzembe wa kufanya kwa sababu mwili hauruhusu. Watu wengi hapa duniani ambao hawafanikiwi, sio kusema hawana muda mwingine hawahitaji kufanikiwa, ila unakuta mwili hauhitaji, unakuta nafsi inahitaji, moyo unahitaji, lakini mwili umeshachoka, mwili umesha. Na hususan vitu vinavyoleta matatizo au vifo vya mwili, kwanza ni vyakula. Unakuta unakula vyakula vya ovyo, lakini cha pili unashangaa haufanyi mazoezi, lakini cha tatu unashangaa lifestyle unayoishi inakuwa ni mbaya, unatumia vileo, unatumia vitu ambavyo vinakuja kudhoofisha mwili wako. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba anza kuboresha afya yako, na afya utakuwa ni mtaji wa mafanikio yako. Lakini kifo cha pili ambacho kitakutesa sana hapa duniani ni kifo cha kiroho, kwamba unakuta umeondoa ile connection na Mungu wako, humwanzi tena Mungu wako, umwabudu tena Mungu wako, humthamini tena Mungu wako, kwamba umetawaliwa na vitu vya dunia. Kumbuka, unapotawaliwa na akili na vitu ambavyo havikupi hamasa na ulinzi wa kimungu, basi utakuwa unapoteza kila kitu ovyo. Fedha itapotea ovyo, biashara utaianzisha itafilisika, kila chochote utakachokifanya utashangaa kinapotea. Unajiuliza, hivi ni nini kinaendelea? Nina mikosi gani? Kumbe unakuta umetengeneza ule mpaka wako na Mungu wako. Sasa ina maana hakupi nguvu, hakupi busara, hakupi hekima, hakupi ubunifu. Ni nini kitaendelea hapo? Ni rahisi sana kupoteana na kuwa mtu ambaye sio wa thamani hapa duniani. Lakini kifo cha tatu ambacho lazima upambane ukiondoe haraka sana kwenye maisha yako ni kifo cha vipawa, malengo na ndoto. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye mwanzoni kipindi unaanza ulikuwa na ndoto, unasema oh my God, sasa hivi lazima niwe mtu fulani, niwe rubani. Na ukiwauliza watoto wengi wanapokuwa primary au wakiwa bado wachanga, unashangaa wanakuuliza, leo unataka ukikua uwe nani? Nataka niwe rubani, nataka niwe daktari, nataka niwe mwanasiasa, nataka niwe kiongozi. Sasa unakuta watoto wote huwa wanahitaji kuwa ni watu wakuu wenye vyeo vikuu, watu wenye standard, wenye maisha classic. Lakini at the end of the day ukija ukamuuliza baada ya miaka 20, miaka 25, 30, unashangaa ni tofauti kabisa na kile kitu alichokuwa anakiwaza kwenye maisha. Kwa nini? Ni kwa sababu tu kwamba unakuta hana focus, hana zile ndoto na hazisimamii. Ana tabia fulani ameziweka kwenye maisha yake, tabia za kugairisha mambo, tabia za kutoweka akiba, tabia za kutumia pesa ovyo, tabia ambazo zote zinakuja kuharibu uchumi wa mtu, kuharibu maisha ya mtu na kuharibu focus ya mtu. Sasa leo nataka uanze mara moja kupambana kuondoa vifo hivi vitatu kwenye maisha yako. Ukiviondoa utakuwa huru, na hapo utakuwa umefungua milango ya kufanikiwa na hautozuiliwa na jambo lolote. Mimi naitwa Coach Johannes John. Napenda sana ufanikiwe, ufike mbali, uwe mtu mkuu na uwe mtu ambaye hajawahi kutokea hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.